Kulazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati humwezi nao pia ni ujinga. Mwana HAS_BILLION IBRAH kwa mara ya kwanza tokea ameingia kwenye kiwanda cha mziki nchini Tanzania ameweza kuibuka na kuingilia sakata ambalo linaendelea baina ya Rayvanny, kwa sababu hili ni sakata la Rayvanny, IBRAH, Harmonize, Paula, bila kumsahau pia Kajala. Nimelitaja jina la IBRAH kwa sababu ndo ambaye tunamzungumzia right now, lakini pia ndo mtu ambaye ameweza kuandika ujumbe mzito sana.
Oh, yeah? Kwa kifupi, IBRAH ndo ametuweka mjini sasa hivi kwenye hii kazi, kwenye hii na kulazimisha pia has been yes.
Amekuweka wewe kwamba tunazungumzia issue ya IBRAH right now. Yes, so Mwana HAS_BILLION ni bwana, moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza na nisingetamani vikupite ni kwamba IBRAH amenyenyuka na kumkingia kifua the big boss Harmonize.
Bosi wake hivi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza na vimefanya pia watu waweze kuzungumza.
Hebu tuanze na hili kwanza Bili. Ni uzalendo, ni kuonyesha hekima, heshima au kujali au ni kitu gani? Pale ambapo like bosi wangu mimi au mtu wangu wa karibu linamkumba jambo, lakini nasimama mbele mimi ili nionekane like bora nipigwe mimi mawe, ila yeye kwake mambo yawe safi. Inakuwa ni jambo jema,
Ni jambo jema kwangu, naweza nikasema hivyo, ni jambo jema kwa sababu tunaweza tukasema hivyo kwamba linaonyesha uzalendo, kwa sababu wanasema inapofikia hatua mtu wako anashambuliwa, nadhani ni lazima uwe sehemu ya watu ambao inabidi uwe mstari wa mbele kumkinga na kumfanya aendelee kuwa na nguvu za kuendelea kuwa sehemu yako.
linaonyesha uzalendo ndani yake. Kwa sababu yako. Kumtetea. Oh, yeah?
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kuna umuhimu wa kutazama uhalisia wa jambo na kujua unakinga vipi. Haiwezekani bosi anapigwa risasi, wewe ukajipeleka pale kumlinda bosi ili upigwe wewe risasi.
Je, kama analisha familia yangu na mimi sina chochote cha kuweza kuwezesha, si bora nifyatuliwe?
No. Ndio nasema hapana, hutakiwi kufiatuliwa na bosi hatakiwi kufiatuliwa.
So.
Ni bora utafute kinga, labda bullet proof, uweke mbele bosi asipigwe, ili wewe usipigwe na bosi asipigwe, wote muishi, kuliko ufe halafu bosi aendelee kuishi yeye kama yeye.
Okay.
Kwa hiyo bado itakuwa haina maana. My point ni kwamba IBRAH ametazama kwa upande wake yeye ni wapi ni sahihi kuweza kukinga. Ndio maana pia hata kipindi cha Harmonize alitazama ni wapi ni sahihi kuweza kukinga.
Na akakinga.
Wakati Rayvanny pamoja na Paula walivyokuwa kwenye matatizo, na akakinga pia.
Na alikinga akaweka uzio wa nyasi wa zile fensi sijui zinaitwaje na mazaga yote.
Uzio wako huo. Kwa hiyo ni moja kati ya njia njema, lakini pia kwa IBRAH ametazama ikabidi pia aweze kukinga.
Okay.
Tukija kwenye hili swala, ni swala ambalo mwana HAS_BILLION atakuwa amelisikia, amesikiliza wimbo, lakini pia ameona mitandaoni na sehemu zingine nyingi zaidi. Kwa hiyo pia mwana HAS_BILLION analo jambo la kuweza kuongea. Lakini mimi nikija straight kwa IBRAH, kwanza kabisa bila kuangalia kwamba nani yuko sahihi, nani ambaye sio sahihi, nimpongeze kwa kujitokeza na kuonesha kwamba anamlinda bosi wake.
Na
So ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani kuviongea
Okay. Yes, kitu ambacho nilikuwa nataka kusema Bili, nadhani hii post ya IBRAH aliamua kujibu kutokana au aliamua kuandika hivi kutokana na zile chatting yale, yani ile conversation ya Harmonize na Paula ilivyokuwa, yes, ilivyokuwa kwenye account ya Rayvanny na IBRAH.
ya kutongozana. Okay.
Nahisi, sina uhakika, lakini nahisi kitu hicho pengine ndio post ambayo ilimfanya IBRAH akaandika hiki kitu.
Ni twende straight kwenye kile ambacho IBRAH amekiongea ili mwana HAS_BILLION pia aweze kufahamu. By the way, mwana HAS_BILLION ni kwamba ameweza kuandika ujumbe ambao kiukweli kabisa amejitahidi kuweza kumlinda bosi wake. Unajua kibarua pia ni lazima ukifanyie kazi.
Mimi kama nilivyokuambia Bili, mimi huwa sio mpenzi wa timu yoyote ile, lakini kupitia ujumbe huu wa IBRAH nilijikuta tu na enjoy yani, na badala ya kusikitika yani mimi, yes, nilijikuta tu na furahi, sio kwa nia mbaya, lakini nilifurahi.
Ndio. Wanakufurahisha. Ndio.
Na Ibra_TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliandika hivi: kulazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati humwezi pia ni ujinga.
Yeah. Ndio.
Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Yeah, na nadhani pia ni kwa sababu ya kile ambacho Awilo alikifanya airport, na nadhani pia mwanahasbia ambaye alipata nafasi ya kuweza kusikiliza ama kutazama, Awilo alitua Dar es Salaam, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya maswali ambayo tunayo, ni nini ambacho kinaendelea?
Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Awilo yuko wapi? Maana tokea ameingia kumekuwa na kashikashi nyingi, kuanzia za Rayvanny ni kama zimefunika kitu ambacho alikuwa amekifanya.
Alikuwa amekifata, yes.
So ni moja kati ya vitu ambavyo tunajiuliza sana, lakini vitu kikubwa zaidi ambacho nitaka niseme vitu, nikasema vitu kikubwa, noma,
Okay. Ni siku inasa hivyo. Ni hivyo, okay, endelea.
ni noma sana.
Na nusu.
Moja kati ya mambo ambayo tungetamani tuweze kuyazungumza, ila wewe ni mbea, ni kwenye issue ya kulazimisha tembo wa kujibu ikiwa hata nyati humwezi, pia ni jambo hilo.
Wakati hata nyati. Yes.
Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza. Unajua IBRAAH, naweza nikasema ni sehemu ya wasanii ambao wana future nzuri kwenye mziki.
Mhm.
Amekuja akawa na mapokeo mazuri, japo pia hatuwezi kumlinganisha na watu wengine, lakini ni sehemu ya wasanii wazuri ambao wamekuja
Na kwa nini yuko unique kwa upande wake? Yaani hivyo alivyo ndo yuko, yani ana kitu tofauti cha kuweza kujivunia jinsi alivyo.
kumfanya awe yeye.
Hakuna haja ya kuweka comparison, unasemaga.
Kama ambavyo yes, na ukiangalia pia ni sehemu ya watu ambao kwa sasa hivi wanakuja vizuri.
Ushindani sana.
Social media platform zake zimeanza kukua na ameanza kuonekana pia.
Na ziendelee kukua.
Lakini pia kwenye hiki ambacho amekiongea, kwa upande wako unahisi yuko sahihi kwa asilimia ngapi kati ya 1 na 10?
100, oh, kati ya 1 na 10 ndo shida ya kukariri. Au asilimia nampa 9 au 8.
Unampa 9 au 8?
Yes, 9. Yes.
Na unampa nyingi kwamba alikuwa anastahili kuweza kumpigania.
Nampa nyingi yani kwa kifupi. Mm. Yes.
Na kuna watu wengi ambao wamemshambulia wakasema IBRAAH amekosea sana, wengine wakampongeza sana wakasema IBRAAH amefanya vizuri.
Mm-mm. Wewe, mimi nakula kwako.
Ndio
Leo jirani anataka aje aanze kupiga kutaka kupokonya kile kiugali tulichonacho na achaje kufight.
kukuumiza ni sahihi, eh?
Lazima.
Ni hatari sana. Kwa hiyo tunapomzungumziaga Baba Levo sometimes tuage tu tuna appreciate.
Oh, hiyo ni nanili nyingine.
Anapigania ugali. Nakubali. Kazi yetu sisi ni kusogezea ujumbe ambao IBRAAH alikuwa ameuandika, na of course huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambao ningelitamani nihitimishe kwa kuweza kukusomea. Kulazimisha tembo kumjibu ambaye kulazimisha tembo kujibu ikiwa hata nyati humwezi pia ni ujinga. Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza. Niambie ujumbe wako mwana Hasbilioni, huo ni ujumbe wa IBRAAH.
Usisahau kusubscribe, kulike na